Sekta ya madini nchini hunufaisha kati ya watu milioni 1 na milioni 1.5, wakiwemo wachimbaji wadogo wanaochangia shughuli za kiuchumi, ingawa bado wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo baadhi ya sheria ambazo haziendani na hali halisi. Mkurugenzi wa Haki Madini Amani Mhinda ameyasema hayo Novemba 10 katika mdahalo wa wadau wa madini nchini uliofanyika mjini Geita kwa hisani ya Shirika la Kimataifa la Mazingira na Maendeleo IIED, CIFOR, Haki Madini na MTL.
Sekta ya uchimbaji mdogo ni sekta ambayo ina fursa nyingi sana. Tanzania kwa takwimu tulizonazo takriban watu milioni 1 wanategemea uchimbaji mdogo, na maeneo mengi na miji mingine mingi mikubwa ikiwemo hapa Geita na hata Arusha na hata Mwanza yana mchango mkubwa wa uchimbaji wa mdogo, kwa sababu yale mapato yaliyopatikana yanaendeleza mambo swala ya kijamii na maendeleo mengine. Lakini uchimbaji mdogo ni mgumu sana kwa sababu ya kukosa ya changamoto mbalimbali ikiwemo kukosa mtaji, kukosa nyenzo, sheria kuwa inapendelea wakubwa, ingawa kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika sasa hivi. Kwa hiyo mdahalo huu unalenga kuwaleta pamoja wachimbaji wadogo pamoja na wengine ambao wana maslahi na wana uwezo wa kusaidia kuleta mabadiliko katika sekta hii, kwa sababu tunaamini uchimbaji mdogo sio swala la uchimbaji, swala la kiufundi peke yake, lakini swala la kiuchumi na kijamii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Mohamed Mtalingi Gold Mine ya Nyakagwe mkoani Geita, Hamza Mtalingi, amesema bado wanakabiliwa na changamoto ya soko la uhakika kwa madini ya dhahabu.
Sasa hivi tuseme soko la madini, soko lipo, lakini soko linakuwa si rafiki kwa mchimbaji mdogo. Ina maana wanaohusika wale wote wako kibiashara zaidi, kwa sababu wao wanaangalia faida upande wao, haumwangalii huyu mchimbaji ananufaika vipi. Hakuna unafuu wowote kwa mchimbaji ambaye ameweza kupata, yani lile eneo, pamoja na kuwa serikali imejitahidi kubadilisha leseni kuwa ya miaka 7, lakini imekuwa bado ile leseni si rafiki katika kupata mikopo.
Mwanzilishi wa chama cha wachimbaji madini wanawake nchini TOWAMA, Martha Bitwale, amesema mfumo dume umechangia kwa kiasi kikubwa kurudisha nyuma jitihada za wanawake katika kushiriki shughuli za uchimbaji wa madini nchini.
Changamoto inayopatikana kutokana na wanawake, hasa kwa upande wa wanawake, japokuwa hata na wanaume nao wanapata hayo hayo matatizo, lakini kwa wanawake ni zaidi, kwa sababu imezoeleka kiutamaduni kwamba kazi ya uchimbaji wa madini ni ya wanaume. Sasa mwanamke unapokwenda kuchimba hawakuelewi, kwa sababu hata wale ambao ni wataalamu wa kutoa maleseni na nini, nao kidogo wanakuwa na kigumizi anapokuja mwanamke kwenda kuomba madini, kwa sababu ya ule utamaduni ambao umejengeka na kwamba bado kuna ule mfumo dume kwamba mwanamke ana kazi za kufanya, za kupika, za kufanya nini, lakini sio za uchimbaji wa madini. Na wakati mwingine changamoto nyingine kwamba hata wanawake, kwa umebahatika umepata eneo, unapogundua lazima wanajitokeza wanaume kuja kukufanyia fujo, kiasi kwamba mgogoro unakuwa ni mkubwa, kiasi kwamba aidha unakata tamaa kwa kuogopa yale mazingira ambayo ni hostile kwa wanawake, unaamua tu kuachia, au wakati mwingine inabidi tu kwamba upambane nayo, lakini ufanye kazi vizuri kwa sababu ya vitisho vya wanaume.